Sasa mtanifuata kile ninachofanya. Pokea unakuwa Happy unakuwa nyuma yangu, alafu Pokea unafuata.
Haya.
Kila nitafanya mnanifuata, mnasikia?
Haya.
Haya. Pokea jamani.
Naam.
Sio fuata kile ambacho naelekeza.
Babu.
Hey.
Subiri kwanza, kuna nini? Gari na kuna mteja anakuja.
Lakini anaendesha gari ovyo.
Za kazi jamani.
Safi, karibu.
Nzuri, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Samahani, huwezi kuendesha gari huku umelewa, na ninavyojua mimi ni kinyume cha sheria na pia ni vibaya sana.
Hapana, navyofikiri sivyo, siwezi kufanya hivyo. Gari yangu ina shida moja kwenye usukani. Nikiwa naendesha, yaani siwezi kugeuza hata gari, inakuwa ni shida sana. Hata hizo bango alikuwa amenikataza sichukue hiyo gari, nimetumia tu tuseme kama ubabe. Kwa hiyo tuseme sasa hivi naoma ninazo shida mbili kwenye gari yangu.
Shida mbili? Ni kweli hasa kwenye usukani inatakiwa yani usukani uwe sahihi kila saa. Alafu wewe unaendesha gari kwenye barabara magari mengi hivyo afu usukani wako haujakaa vizuri, kweli hiyo ni hatari kubwa sana. Siku rafiki eh?
Je, hiyo shida ilianza lini?
Juzi juzi tu baba alikuwa ameenda mjini. Shida ikawa imetokea. Wakati anarudi nyumbani, sasa alisikia kitu kwa mbele kinalia kacha. Tatizo ikawa imeanzia hapo hapo. Kwa hiyo tangu siku hiyo hiyo ndo tatizo lilianza.
Je, alirudije nyumbani kutoka huko mjini na hakugonga gari lolote au kitu chochote?
Bila shaka atakuwa alipatwa na hofu. Lakini uzuri tokea gari njiani lilikuwa limevuta kwa kamba. Alifika salama.
Wewe ni dereva mzuri sana.
Kweli alikuwa dereva mzuri, lakini hakufikiria kwamba itakuwaje nyuma ya gari yake, kwa sababu ile gari si usukani wake ulikuwa umeharibika, kwa hakufikiria kwamba itatokeaje. Na huko njiani kidogo hatarishe ajali kubwa sana. Kidogo agonge magari mengine njiani, na hiyo ilikuwa hatari sana.
Kweli.
Sasa iliendeleaje huyo dereva mzuri na babako?
Hakuweza kumweka kwenye hatari kubwa sana yule dereva, bali aliendelea kumshukuru na kumweleza kuendesha polepole. Na hisi baba tangu azaliwe hajawahi kuhofu kama kipindi hicho. Na hisi mimi kwa ujinga wangu ningeweza kuhofu zaidi sana.
Hata hivyo, sasa wewe na gari lako mpo hapo, mpo salama. Happy, unajua wajibu wako nini?
Ndio.
Basi si twende.
Gari yangu ni nzuri ila sielewi ina tatizo gani, jinsi inasumbua, ila ukiitazama ni nzuri sana, ila nikiiendesha inaacha njia.
Sijui nifanyeje, maana mimi nimechoka nikiwa naendesha naacha njia uchovu wangu mawazo mengi sana, nahitaji kuwa makini.
Wakati mwingine naendesha mjini, Sana kule na kuwa na hofu, kwa sababu gari yangu haitabiriki, inabidi niendeshe kwa hofu kubwa.
Sijui nifanyeje, maana mimi nimechoka nikiwa naendesha, naacha njia uchovu wangu, mawazo mengi sana, nahitaji kuwa makini.
Ninakosa uhuru, nakosa amani, kila ninapowasha gari langu hili. Naogopa ajali, napenda usalama, najali sheria zote za barabarani.
Sijui nifanyeje, maana mimi nimechoka nikiwa naendesha, naacha njia uchovu wangu, mawazo mengi sana, nahitaji kuwa makini. Sijui nifanyeje, maana mimi nimechoka nikiwa naendesha, au uchovu wangu, nahitaji kuwa makini.
Sasa wewe mtoto mdogo hivyo hapa gereji, sasa wajibu wako ni nini hasa?
Hapa wao wanaume wanatengeneza magari. Mimi kazi yangu ni kuhudumia wateja. Ungependa soda?
Ndiyo, tafadhali.
Aina gani?
Tangawizi ya moto.
Unaona kama inakata au?
Kata tena.
Watoto wadogo kama wewe saa hizi wako shule. Sasa unafikirije yani?
Mimi sio kwamba siendi shule. Mimi naendaga shule. Na Jumamosi nyingi sana napenda yani tuseme kuja hapa kwenye gereji ya babu yangu. Huwa najifunzaga mambo mengi sana. Na pia napenda kuwasikiliza wakiongea maneno ya busara. Na pia siku zingine wanapenda kujifunza kutoka kwangu.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 5.
Watoto wanatakiwa kuheshimu sheria na miongozo kama inavyotakiwa.
Sheria ni nzuri kwa sababu inatusaidia sisi kufuata jinsi tunavyotakiwa tuishi katika nchi yetu hii. Bila sheria tunaweza tukawa tunafanya mambo mabaya.
Sheria ni nzuri kwa sababu kama magari yanapita resi wanastopeshiwa, wanaambiwa watoe leseni ya gari, watoe na hiki kingine cha nanili nani yake ya kuzaliwa.
Tukifuata sheria, kuna vitu ambavyo tunavifuata. Kama imeandikwa usipite eneo hili lina madhara mabaya, wewe ukapita, haujatii sheria, kitu fulani kikakukuta, ukapelekwa hospitalini, labda ukapoteza maisha. Hiyo ndo kutokutii sheria, na inatubidi tutii sheria kwa sababu sheria ni muhimu.
Ukifuata sheria hamna ubaya, kwa sababu sheria ni mkondo wake na inafuata mkondo wake.
Unataka kujua kitu, tega masikio yako, sababu nachokwambia kwa ajili yangu na wewe. Unataka kujua kitu, tega masikio yako, sababu nachokwambia kwa ajili yangu.
Chokwambia kwa ajili yangu na wewe.
Aisee, nimefurahi sana. Nimepata ujumbe.
Hapa lazima tuagize vifaa. Sababu hivi vifaa hatuna. Okay. Au uzeu. Haya bana. Sasa ndugu yangu, tuna habari njema kutoka kwenye gari yako pia.
Aha.
Tumegundua tatizo.
Lipi?
Ila itachukua muda siku chache kidogo, sababu kuna vitu baadhi nataka tuagize vipuri. Vipuri, afu na pia ukiangalia usukani uweze kufanya kazi vizuri, inahitajika pinioni na reki zifanye kazi kwa pamoja.
Na hivi vitu hatuna.
Kapokea.
Naam.
Kia pinioni na reki ndo nini?
Ni ngumu kidogo kuelezea Happy. Kwa hiyo mfano kidogo uone pinioni na reki jinsi ilivyo. Unaona hii hapa hivi eh? Kwa hiyo hapa mfano hapa ndio pinioni ambayo inasaidia reki kuzunguka. Hasa shida hii imekatika kwenye gari ya babake na huyu hapa.
Ndo iko hivyo inafanana na hii.
Inafanana kama yeye.
Kweli.
Kumbe hiyo nani sijui ndo mnaita pinioni ndo inasaidia hivyo vyuma kuzunguka.
Aha. Mjukuu wangu wewe.
Kweli hakika inaonekana nafaa katika kazi yako hapa gereji. Lakini sijui kama babangu atafurahi, maana yake alikuwa amenikataza nisitoke na ile gari na mimi nikatumia ubabe.
Kwa kumuomba.
Sikumuomba, nilitumia kwa sababu alikuwa amenikataza kulingana na jinsi ilivyokuwa ikati, ilikuwa igeuzi kwa sababu ya usukani ulikuwa umeharibika. Happy, nimefurahi sana kwa huduma yako ulionayo hapa gereji. Jamani, tutaonana tena.
Haya bwana.
Sawa, asante.
Mtanipigia gari ikiwa tayari.
Nitakupigia.
Tutakupigia simu, usio na wasiwasi.
Sawa, karibu sana.
Namba zako zimetuachia.
Asante. Haya.
Haya, asante.
Sasa sikilizeni. Mnanisikia?
Ndio.
Shida ya hiyo gari kutokufuata mwongozo wa dereva na shida ya huyu kijana kutokufuata maelekezo ya wazazi wake inatupa picha halisi ya wale watoto waliokuwa wanazungumza umuhimu wa watoto kufuata maelekezo ya wazazi wao.
Lakini babu, wakati mwingine wanatuhitaji tufanye mambo mengi.
Mjukuu wangu bwana. Sikiliza mjukuu wangu. Sisi kama wazazi tunapenda sana mambo mazuri kwa watoto wetu ili yaweze kuwasaidia kwa sasa na kwa baadaye. Unanielewa? Na hii itasaidia ili baadaye waweze pia kuwa na maamuzi mazuri. Na vile vile wawe na uamuzi sahihi, wajue kwamba hiki ninachofanya kitanigharimu nini katika maisha yangu.
Lakini hiyo ni sawa babu. Ila takiwa kuwa na muda mrefu wa kufanya mazoezi kwanza kwa ajili ya hiyo. Kwa sababu gani? Kweli wazazi, mafundisho ya wazazi ni mazuri sana. Sababu pia yanatusaidia sana. Lakini inabidi ufanye zoezi kimoja zoea.
Hivi mjukuu wangu, unakumbuka yale maneno yaliyoandikwa kwenye kanga ya bibi yako niliyomnunulia, anasemaje?
Mabeba hapo. Ndiyo, huwa ananionyesha ninapokuwa nimekosea. Yanasema hivi, watiini wazazi wenu mtabarikiwa.
Ni kweli kutii maneno ya wazazi ni nzuri sana, inasaidia sana. Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja Solo. Yaani yeye hakufuata kabisa maelezo ya wazazi wake. Sasa bwana, yeye mara nyingi tulikuwa tukianza hata kutembea sehemu hivi na yeye watu wengine wakawa wanapenda kupita chochoroni ambapo sio nini? Sio salama. Sababu chochoroni kule kuna vibaka vinini, wezi.
Hapo kuna vibaka, wezi.
Sasa yeye akiuliza na wazazi wake, hivi ulipita njia gani? Anasema nilipita barabara. Kumbe kapita wapi?
Uchochoroni.
Sasa siku moja ametoka sehemu sasa kucheza yeye mwenyewe. Baada ya kupita ile njia ambayo kubwa ile ya usalama ile, akapita chochoroni.
Oya jamangu, kuna mchizi ana vitu.
Kuna jamaa anakuja nini?
Kuna jamaa ana mama huko.
Sema yangu.
Tumcheki kwa hapa, tumcheki kwa hapa. Tumcheki kwa hapa.
Huyo.
Vibaka wengi wakamshika, wakampiga, wakachukua simu yake, saa.
Oya, leta, toa vitu, toa vitu.
Nyanyuka juu. Toa kila kitu.
Oya, na simu tu asi.
Toa kila kitu.
Uko kuna hela zangu asi.
Oya, una nini huko?
Wana simu.
Sasa namaliza kila kitu.
Wana kila kitu, wana saa.
Vua saa, leta saa.
Aya.
Oya, oya, tuishie.
Maliza kila kitu. Nishachukua kila kitu.
Tuishie, hii koti, hii koti.
Wote mwachie.
Aya, mtumba achana nayo, tuishie. Mpige mtu kanyama. Oya, tuishie.
Wewe tuishe mwana, umeshachukua kila kitu.
Tuishie, tuishie. Kila kitu twende.
Yaani hadi sasa hivi jicho lake moja hivi na jicho ana jicho tuseme moja ni chongo.
Ni chongo.
Na hiyo yote inatokana sababu gani? Akutii nini? Maelezo ya wazazi wake. Wanaambia usipite njia ya chochoroni, ingawa pia ilikuwa ni fupi, barabara ilikuwa ni ndefu, lakini usalama ilikuwa ipi?
Haupo.
Unaona eh?
Ni vizuri kweli kutii. Katika maisha si watoto tu ambao wanahitaji mwongozo, mnasikia?
Ndio.
Hata wazazi pia tunahitaji mwongozo, lakini zaidi hasa watoto, ili waweze kukua na katika maadili mema. Na hii ni lazima tuwajibike nalo kama wazazi. Bila kufanya hivyo bwana, maisha hayataenda kabisa. Mnanielewa?
Ndio.
Na kila mtoto pia, au tuseme kila mtu anapenda maisha yake yafanikiwe.
Ndio maana wazazi wanafanya hivyo, kwa sababu wanawapenda. Na tunafanya hivyo ili muweze kuwajibika baadaye katika maisha yenu. Mnanisikia eh?
Ndio.
Na Mungu pia ametupa mwongozo jinsi ambavyo tunaweza tukaishi na tukaweza kuishi hapa duniani. Na hiyo ni kwa sababu anatupenda, anapenda tuishi maisha mazuri hapa duniani. Na hii ni nzuri sana na itatufaa kwa ajili ya familia yetu, ndugu zetu na jamaa zetu wote, kufuata mwongozo ambao tumepewa na Mungu. Mnanielewa?
Wewe ni Baba mzuri, mwenye mikono mikubwa ishikayo dunia. Wewe ni Baba, nina furaha kuwa mtoto wako. Wewe ni Baba mzuri, mwenye mikono mikubwa ishikayo dunia. Wewe ni Baba, nina furaha kuwa mtoto wako. Wewe ni Baba mzuri, mwenye mikono mikubwa ishikayo dunia. Wewe ni Baba, nina furaha kuwa mtoto wako. Kuwa mtoto wako. Kuwa mtoto
Unajua, wana wa Israeli walipotaka mwongozo na maelekezo ya njia sahihi jinsi watakavyoenda wanapotoka Misri kwenda katika nchi ya Kanaani, waliomba mwongozo kwa Mungu. Na Mungu hakuwa mchoyo. Mungu aliwapa mwongozo na maelekezo sahihi jinsi ambavyo wanaweza kuishi baadaye. Kinajiuliza, kuna mtu ananielewa hapa?
Nakuelewa. Amri 10. Sinamaanisha hivyo? Au?
Neno la siku. Kutoka 20 mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio, uko sahihi kabisa.
Sawa baba.
Uko sahihi. Katika Biblia kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 3, Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa najiuliza, Happy, naona kama unanifuata kweli?
Ndio.
Haya, endelea.
Na moja inasema hivi, usiseme jina la Mungu ovyo.
Nyingine nasema hivi, kupumzika angalau mara moja kwa juma, siku moja kwa juma.
Na nyingine inasema hivi, usiseme uongo.
Nyingine nasema hivi, usiue.
Nyingine inasema hivi, usiibe.
Umekariri eh? Nyingine nasema hivi, usizini.
Na nyingine inasema hivi, usitamani kitu chochote cha jirani yako.
Nyingine nasema hivi, usitengeneze sanamu kama Mungu.
Kazi nzuri, eh? Kazi nzuri, eh? Mmesahau. Tumetaja tisa tu. Tumetaja tisa tu. Kwa hiyo iko moja. Na hii nataka muichore. Happy na Pokea. Nataka hii muichore.
Haya haya, subiri hilo tu.
Haya. Njoo ukae hapa.
Haya, nakuja.
Haya.
Nisogea hapo hivi. Haya, chagua.
Unaona bana?
Ndio. Chagua, chagua, nataka rangi gani wewe? Unapenda rangi gani?
Najua nachukua mimi hapa karatasi.
Ah, kumbe kwa moja tu basi.
Ni moja tu.
Haya, chora chora hapa, mimi nachora huku.
Sasa
Au tunaweka hivi. Unachora.
mshirikiane.
Eh, wewe unachora, mimi nachora hapa.
Naweza kusema mliosahau, mnasikia?
Ndio babu.
Inasema waheshimu.
Kaka si huku soi.
Ah.
Mko busy na kuchora. Inasema waheshimu baba yako na mama yako au wazazi wako ili upate kuishi siku nyingi duniani na upate na siku za heri.
Eh. Chora hapa. Sawa.
Pata pena
Yaani
Haya.
kuchorea.
ukiheshimu wazazi unakuwa na siku nyingi.
Eh. Sawa.
Na wewe mtoto ambaye unatusikiliza na kutuangalia, ningependa sana uchore kile ambacho umejifunza siku ya leo. Ni furaha yangu kuona kwamba umechora. Chora na utume kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Kumbuka leo tumejifunza yanayohusu mwongozo, kufuata mwongozo, kufuata maelekezo. Kwa hiyo chora na utume kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania.
Mimi tayari nishamaliza. Eh?
Bado sijamaliza.
Hujamaliza? Mimi tayari.
Pokea amechora baba na Happy anachora mama. Kwa mkiwaheshimu mnapata siku nyingi za kuishi wapi? Hapa duniani.
Duniani.
Sasa kuna kitu tumesahau hapa, tunatakiwa tuandike hivi.
Nini tena?
Macho ya kizee. Ameandikaje Pokea?
Tuwaheshimu wazazi.
Haya, picha nzuri kweli watoto. Rafiki, sema bye kwa watoto.
Bye.
Bye. Kwa heri.
Hadi wakati mwingine.
Nina rafiki wa ajabu sana, nina rafiki ambaye mzuri sana, nina rafiki anayeitwa Yesu, tu karibu naye sana. Hakuna tofauti kuwa mtoto au mzee, yu hapo, yu hapo. Hakuna tofauti kwa mwembamba au la, Yesu